Sheikh Juma Omar ameuawa na watu wanaodaiwa kuwa ni wafugaji ambao waliingiza mifugo yao shambani huko mkoani Tanga katika wilaya ya Handeni. Akisimulia mkasa huo, baba mdogo wa marehemu Hamed Yahya siku ya jana Jumapili Septemba 24, 2023 wakati wa mazishi amesema Sheikh Juma alikwenda shambani kumsaidia shemeji yake kufukuza ng'ombe walioingizwa na wafugaji na baadaye kutokea mapigano ambayo yalisababisha apate majeraha ambayo ni chanzo cha kifo hicho. Amesema kuwa wafugaji hao walifika shambani na kuchukua mifugo yao na kubakisha ng'ombe mmoja, na baadaye walirudi na kuanza kuwashambulia, ambapo shemeji yake marehemu amejeruhiwa kichwani. Amesema marehemu Sheikh Juma alinipigia simu jana jioni kwamba anakwenda shambani kumsaidia shemeji yake kuwaondoa ng'ombe waliokuwepo shambani, na huko ndio walivamiwa na wafugaji wenye mifugo hiyo, ambapo mmoja amejeruhiwa na huyu amefariki. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo ametoa maagizo kwa viongozi wa vijiji, kata na tarafa kuwa waanze kuchukua hatua. Msando ameagiza kuwa kwa wafugaji waliopo wilaya ya Handeni kinyume na utaratibu kuondoka mara moja, na wafugaji wanaouza majani makavu shambani waache mara moja. Amesema kutokana na sheria ndogo iliyotungwa kuanzia sasa, ng'ombe watakaokamatwa ndani ya shamba lolote lile hakuna kutozwa faini mhusika, ila atataifishwa na serikali na sio tena mali ya mhusika. Hivyo viongozi wote wa ngazi ya kijiji na kata waanze kuifanyia kazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Juu ya taarifa hii ya kifo cha Sheikh Juma kutokea mkoani Tanga, je, una maoni gani kuhusiana na matukio haya ya wakulima na wafugaji ambayo sasa yamekuwa ni mfupa mgumu? Niachie maoni yako hapo chini. Mimi ni Ramadhan Jende.
Hayya 'alal falah.